Hello guys, hello everyone, hope mko poa, hope mko salama. And now guys, I know so many people are asking themselves that is George alive or he is dead? Wengine tunaulizana, Miriam atakubali kupeana mtoto wake ama hatakubali? Je, kama atapeana huyu mtoto ambaye ni Brian, Brian ataweza kujipigania kwa zile vita ama kutaenda aje? So najua wale watu wengi ambao tuko hapa tumeachwa na hiyo uoga. Je, George ako alive ama kunaenda aje? Miriam atapeana mtoto wake? Je, if kama tutakuja kuona huyu mtoto ako kwa mikono ya hawa watu kutaenda aje? So that is the fear everybody has, including me guys, niko na hiyo uoga, najiuliza kutaenda aje? Sababu guys, tumeona before huyu the queen ya Hoti kukuja kufika, George alikuwa amejipigania sana pale. George alikuwa anamuomba Mungu na tunaona kama ni jokes, but maombi yake iliweza kuwaweza Miriam na Oti. But mambo imekuja kuharibika wakati huyo queen wao amefika na wakati wameweza kutumia ile unga wakaweza kupulizia George, but George alikuwa na nguvu za kujipigania. Na to me guys, na believe that yule Mungu ambaye alikuwa ameweza kumuokoa kule, sababu tunajua ni nguvu za Je, sababu tunajua ni ile maombi ambayo Je anaomba, the same God is going to save George. Sababu for me I believe that George bado hajakufa, George bado hakuna mahali ameenda, but tuliambiwa, you remember the time George aliappear kwa J in form of spirit, aliongea akasema that J anafaa kutafuta watu wa kumsaidia so that wataweza kuokoa George, sababu George ameshikwa na kikundi ambacho ni very dangerous, na asipookolewa yeye ndiye atatumika kukuja kuangamiza J na familia yake. Na sasa mjue saizi sasa ndiye ameingizwa kwa hiyo kikundi, sababu wamemkujia na hasira, na ile hasira ambayo wako nayo ama ile vita sasa imeingia, ni vita ingine imeingia upya, na ni vita ingine ambayo itakuwa na nguvu sana. Na hapa ni pale ambapo tunasema je, saizi hahitaji kukua peke yake. Je, saizi anahitaji watu wa kumsaidia so that ataweza kuokoa George. Tukiangalia on side of Miriam, Miriam ameshaingiza uoga, sababu anaangalia anaona chenye kinatendekea George. It like amerudi to his normal senses, sababu ameangalia akaona hapa George venye ameteswa, next ni mimi, na ni kweli next ni yeye, sababu the reason as to why itakuwa next ni yeye ni sababu Oti anapigana sana Miriam aweze kupeana mtoto wake, sababu bado Miriam anaonekana ako na uoga ya kukua kule, bado anataka kukua kule, lakini bado ako na ile uoga, sababu tumeona after George ameangamizwa pale, amekuwa helpless, tumeona Miriam akijaribu kumuita, tumeona Miriam akijaribu kuingiwa na ile uoga. So saizi it's high time for Miriam ajue atafanya nini ndiye aweze kujiokoa katika hicho kikundi, aweze kutafuta pasta amuombee, sababu hao watu kama watakuta Miriam hivyo ama kama Miriam ataendelea hivyo, it either waweze kuchukua huyo mtoto ambaye ni Brian ama wachukue Samii. Sababu saizi tuna believe that Brian ako na nguvu, lakini je, akikutwa peke yake ataweza kujipigania? Sababu guys, hii ni team, hawa ni watu watatu. Then waende wakute Brian akiwa peke yake. What do you think guys is going to happen? Mm. Saizi wameenda kutumia George na watamtumia kwa ubaya, hawatamtumia ti kwa uzuri. Sasa ni wakati watakuwa na yeye hapa hapa kwa hapa. Hawataweza kumwachilia sababu sasa watamtumia in tough way, ni yeye sasa watatumia kuangamiza. So this is the high time Pastor J uweze kushikana na pastors wale wengine kama Pastor Nancy, Pastor Elijah, kama utaweza pia kuomba akina Riaga wakusaidie. This is the time. Although some people ama according to the way I see, according to the way naonanga True K, J na Senior Dave hawapendi sana usaidizi wa Riaga, na Riaga ako na power ya kuweza kudestroy hiki kikundi. Guys, for me I believe, and from the time nimeanza sasa kufuatilia Riaga cha ile deep, Riaga anatumia the spirit of God. Ni venye Riaga yake inakuja in form of mtume. Ya Riaga inakuja in form of mtume. So wakati inakuja, so many people are thinking that Riaga hatumii spirit ya Mungu. Before pale kitambo you were saying that Riaga is using the spirit of dead. But yule mtu ambaye ameweza kumfuatilia vizuri ataona ni kweli Riaga anatumia spirit of God and very strong spirit. Ako na nguvu sana according to my view. So if kama hawa wanaweza shikana, wataweza kuangamiza hiki kikundi cha kina Oti, wataweza kuokoa George, wataweza kuokoa Miriam before mambo yaende kombo, sababu saizi venye vita imeanza, hiyo vita haitakuwa rahisi. Hii vita inahitaji pia watu wako strong, watu wenye wako in spirit of God. And guys, tukiona hivi, I think tunaangalia tunaona that in Kenya we need God. Kenya tunahitaji kuomba sana wale ambao wanaombanga Mungu, sababu Kenya nayo watu wengi sana wamejiingiza kwa njia ambazo si za kimungu. That why Kenya it like Nigeria imeama Nigeria ikakuja ikaishi Kenya, sababu hii mambo yote tunaona saa hii ni yale mambo ambayo huwa inaaktiwa na Nigerians. But when Nigerians are doing this, they are acting to give people the knowledge. But watu wakiangalia wanaonanga tu kuact. Lakini saizi nikiangalia zile movie huwa tunaona Nigeria ndizo sasa zinafanyika in reality Kenya. Kenya imekuwa nchi ingine yenye ni kwenu but unaogopa ukiikanyanga. Ni kwenu, ni country yenu but you are fearing. Na Kenya ukikaa tu kiolelaolela utabebwa na ulimwengu. Utabebwa na ulimwengu. Saizi Kenya si ule wakati unaenda ukisalimia kila mtu. Kenya si ule wakati unaenda sasa tu, uko na rafiki anakununulia kitu ama anakuita mwende mkashare something. This is not the time. Kenya saizi unakaa hata kifuri yako yenyewe hauitrust. So guys, for me I think this is the time. Je, please uweze kuomba Apostle Nancy, Apostle Joshua, uweze kuomba Pastor Elijah, muweze kusaidiana, sababu hii vita inaendelea kuwa kali kila siku. Saizi tunaona George, tunashangaa George uko hai ama George kumeenda aje? Guys, tumeona Miriam ameingia uoga. Miriam ameingia uoga mpaka anashindwa niliingia huku kufanya nini? Lakini mkiingia ni sababu mnataka shortcut. Mnataka kutajirika haraka. Hamtaki kufanya kazi. Kwa nini mnapea shetani nafasi? Kwa nini mnapea shetani nafasi? Miriam, ukiingia huko ulikuwa unaendea nini? Mpaka sasa sijawahi pata mtu wa kunieleza Miriam aliingia aje huku. Ni nini uliona? Ni nini uliona Miriam? Sasa hiyo ukiona George akipitia hiyo, we unafikiria nini? Ama hiyo dhamiri yako inakuongelesha inakwambia tu mko kwa safari? Ama guys, nyinyi mnaonaje? Sababu as for me, mambo inaendelea kuwa mabaya. Ni Mungu azidi kuongeza je nguvu, extra powers, amchagulie watu wa kufanya na wao hiyo kazi, sababu hii kazi nayo inataka mtu mwenye ako na true spirit of God. Na ukiangalia kikundi cha kina Oti hakina nguvu.
They have no power, ni power za kujiekelea pale. So wakipatana na watu wenye wanaomba Mungu vizuri, kitasambaratika chote. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie guys, sababu yo mambo inaenda mrama kila siku, mambo inaharibika kila siku. Je, George anajaribu sana kujipigania, lakini tuna hope that mahali ataenda kuokolewa, Mungu atakuwa amemjaza na roho wake, ataweza kupigana vita. Mm. Sababu guys, nikikumbuka venye George aliingia huko, aliingia venye hata hatungeweza kuamini ni kuingia ameingia ama hajaingia. I think mnaweza kumbuka akipatana na Otina akipewa damu na akaambiwa aende amlete nje. Hmm. So guys, hapa ni kuomba, watu waombe. Me guys, let people pray. Hii spirit yenye inaroam Kenya tu tunaweza iangamiza tu kwa maombi, nothing else. Na si kuzuri venye mnafikiria, si kuzuri watu wangu. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. To the comment section, nataka mimi mniambie, is George alive ama kunaenda aje? Nataka mniambie Miriam ataweza kujiokoa kwa hiki kikundi ama kutaenda aje? Nataka mniambie Miriam, mnaona kama atapeana mtoto wake ama kutaenda aje? Nataka mniambie huyu mtoto in case ajipate pale, mnaona kama ako na nguvu za kujipigania ama kutaenda aje? Those are the questions. To the comment section please, tuchangie haya. Bye.